Well, guys, I don't know what is really happening. Kangonye Secondary School is on fire, guys. I don't know what is really happening, guys. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotingizwa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Guys, hata imagine, hata hatujamaliza like 12 hours kutoka incident ya, oh my God, guys, what is really happening? Hmm? Tena hii ni shule ingine in the same same area, Nyeri. Hmm? What is really happening, watu wangu? Sasa tena hii ni incident ingine imehappen in Mahiga Ward in Othaya in Nyeri County. Guys, dormitory imechomeka. So far hakuna, yani hakuja confirmiwa ni watu wangapi wamepoteza maisha, ni vitu gani or ni vitu hasara yenye imefanyika bado hatujaelezewa. But guys, it's the high time tuombe. Guys, nimepatana na video ilikuwa released kabla watoto warudi shule, na huyo mama alikuwa anaongea, anasema kuwa mashule zitakuwa banned, kutakuwa na moto kubwa sana itakuwa inachoma mashule, na pia kutakuwa na moto yenye itakuwa inachoma mabiashara za watu. Na akasema kwa zile kaunti kubwa kubwa itakuwa the big cities, huko ndio moto itakuwa inachoma, na pia kwa mahospitali. Imagine, mpaka kwa mahospitali mahali kuna wagonjwa. Watu wangu, Hillside Academy. Hata hatujamaliza 12 hours, wazazi saizi wanalia, kila mtu hii Kenya mtu analia juu ya hao watoto. It's very sad. Imagine watoto 17 na hao wengine wako hosi. Mm? Na sasa tena hii ni incident ingine. I don't know where we are heading. Sijui ni shetani mgani, sijui kama ni damu imeitishwa ama kuna nini. 'Cause guys, hii si uchawi. Mm? I don't know. Sijui watu wenye huwa wanachukua damu inapelekwa wapi, but saizi it's the high time tuanze kuomba na tuambie Mungu, please forgive us. 'Cause acheni niwaambie, hakuna pain kama kupoteza mtoto, mtoto mwenye alikuwa hai, mtoto mwenye ulikuwa umemchukua ukampeleka hospital, ukamchukua ukampeleka shule akiwa mzima, alafu unakuja kuchukua mtoto wako kama ako maiti, yani hata hawezi jua mtoto wako ni upi. Mm? Imagine mzazi anaenda tu pale anajiangalilia tu anatoka akilia, 'cause hata mtoto wake haezi jua mtoto wake ni yani anakaa aje. Mm? Guys, it's so sad. Imagine wazazi wakiwa pale wamesimama wanasomewa watoto. Kama wewe utasikia mtoto wako hayuko, ujue tu mtoto wako amechomeka. It's really, really sad. It's really, really sad. Acheni niwaambie watu wangu. Pia nimeona news posted by one called Mwangi Muthiora akisema kuwa the dormitory ilikuwa imefungwa na nje ya hiyo shule Hillside Academy, dormitory ilikuwa imefungwa na nje, alafu hakukuwa hata na matron, hakukuwa na mwalimu. Hiyo incident ikihappen. Alafu hata watoto ndio walisaidiana wao wenyewe. Hakukuwa na mtu around wa kuwasaidia. Watoto ndio walisaidia, wakavunja hizo madirisha, ndio watoto wengine wakaweza kutoka. Guys, it's sad. Kenya yetu saizi mahali iko, I don't know where we are heading to. Ni Mungu tu atuhurumie. Kama yani shule mpaka mi mwenyewe najaribu kujiuliza kama ni mtu alikuwa na chuki. Mm? Why innocent kids? Mm? Wazazi wenye hawajafanya kitu. 'Cause maybe nafikiria maybe ni mtu alikuwa na ile ako na yani hawana good relationship maybe na mwenye shule, ama maybe kuna kitu alifanyiwa na shule akaamua kufanya revenge. But hata kama ni kufanya revenge, watu wangu, unaweza fanya revenge aje na watu wenye hawajakukosea?
Mi nasemanga kama unataka kudeal, deal tu na mtu mwenye amekukosea, usinini watu wengine. Just know the pain, ile uchungu wao wazazi wako nayo. Yani ni uchungu yenye hakuna mtu mwenye anaweza elezea. Mi nasemanga kama hujawahi kufiwa na mtu wa karibu, huwezi elewa ile uchungu. It's really, really painful. Yani ni uchungu kubwa sana. Guys, acheni tuombee watoto wetu, acheni tuwacover na blood of Jesus Christ. Na huo mama alisema ati kuna nini, kuna mioto, acheni tukatae katika jina la Yesu. Tuseme in the name of Jesus Christ, watoto wetu hawatachomeka tena. In the name of Jesus Christ, mabiashara zetu hazitachomeka tena. In the name of Jesus Christ, hakuna mtu mwenye atachomekewa tena na nyumba, hakuna watoto wenye watachomekewa tena, hakuna mkasa ingine ya moto itafanyika kwa mashule. Yeah, so guys, mimi kitu yenye saizi naweza sema, it's the high time tuombe. 'Cause hizi huyo mama amesema kuwa moto itakuwa mingi sana. So na tushaanza kuona. Guys, sometimes acheni tukisikia vitu zingine tusikuange tunapuuza. Ache, oh my God. Mungu tusamehe. Forgive us God. Tusamehe Jehova. Tumefanya nini haki Mungu wangu? Ukweli hatuwezi kuuliza maswali. But please, kama tumefanya makosa, we unajua, unaelewa kabisa. Tafadhali just forgive us. Tusamehe. It's painful kutupa watoto wadogo. It's painful saizi venye our country tuko mahali, yani tunalia. Watoto wawili jana watu wameshinda kule Juja Farm wakistrike juu ya watoto kukuliwa na fisi. Tena hao ni watoto wengine kwa shule na ni kwa pamoja. God have mercy on us. Have mercy on us. Ukweli tunajua tumefanya dhambi, tumekukosea. Tafadhali twakuomba utusamehe kwa niaba yetu sisi na watoto wetu na nchi yetu. Mungu wangu, please forgive us. Guys, it's sad. It's sad. Mungu tu akuwe pamoja nasi. And guys, nimesikia president amepeana holiday. Watu wa mourn 3 days. That means ni kesho, that is Saturday, Sunday and Monday. Yeah, so that is it guys. It's a very very sad news, na acheni tuombe Mungu tu atu protect, aprotect watoto wetu and our loved ones, watu wangu, 'cause mi nasemanga kitu kama hii imehappen, imeguza nchi yote, hakuna mtu haijaguza, imeguza kila mtu. It's really really sad na it's a traumatizing situation. By the way, hata wale wazazi, nasikia wazazi wanaenda tu kuchukua watoto. Sometimes acheni niwaambie wazazi, it's good hata ukichukua mtoto wako, at least umpatie, umtafutie, kama we utaweza kumpatia counseling, umtafutie mtu mwenye anaweza msaidia na counseling, 'cause hao watoto wamepitia, yani hiyo ni kitu yenye hawataisahau, ni kitu yenye inaweza wa traumatize sana kwa akili zao. So kama we ni mzazi, make sure huyo mtoto umemchukua, umemuongelesha vizuri, ama umetafuta mtu akuje aongee na yeye, 'cause it's such a kind sad situation. Na pia ni kitu yenye hao watoto wengi najua they have never experienced such a terrible or a horror, 'cause guys, ile ni horror movie. Imagine watoto wanachukuliwa tu hivi mmoja mmoja until watoto 16. It's sad. Yeah, so guys, mi naombea hizo familia, Mungu akuwe pamoja na wao, wape nguvu wakati huu mgumu, na watoto wenye wamekufa, may they rest in peace. Na pia tunaombea shule zote, Mungu akuwe pamoja na sisi. Amen. So watu wangu nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Share my video, like and comment, and let's Always have good vibes. Nawapenda sana. Bye bye.